Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Pwani imeokoa kiasi cha shilingi milioni 52 za wakulima wa korosho wa chama cha ushirika cha Juhudi AMCOS kilichoko wilaya ya Kibiti kutokana na mauzo ya korosho za msimu wa mwaka 2019/2020. Awali ilidaiwa kwamba wakulima hao waliuza korosho ya jumla ya kilogramu 65,000 zenye thamani ya shilingi milioni 52 kwa kampuni ya CDJKL Nuts ambayo iliingia mkataba wa kununua korosho na wakulima siku ya tarehe 16 Machi mwaka 2020 kwa makubaliano kwamba watalipa fedha hizo baada ya mwezi mmoja. Aidha, kampuni hiyo ya CDKJL Nuts haikutekeleza makubaliano yaliyoainishwa katika mkataba ya kulipa fedha hizo kwa wakati kama ilivyokubaliwa kwa baada ya mwezi mmoja. Wito kwamba tunawataka wafanyabiashara na wakulima wote wapate sheria, kanuni na taratibu zinazowaongoza katika kuuza mazao yao. Kwa wakulima wafate taratibu na wale viongozi waweze kufuata zile taratibu ili wakulima wapate haki yao kulingana na jasho wanalolitoa. Na hawa wafanyabiashara wafate taratibu kwa lengo la kuwasaidia nani? Wakulima na kuleta mapato kwa serikali. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wao waweze kuja kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Sisi tunaendelea, lakini yawezekana maeneo mengine hatuna taarifa nayo, watu wakaona vitu vinafanyika wakafikiri TAKUKURU tunajua, kumbe sisi tunadili na upande mwingine. Lakini kwa uhalisia kuhusiana na swala la uchaguzi tunaendelea mkoa mzima, tunaendelea na kufuatilia nyendo mbalimbali za wagombea watiania kulingana na